Ya kwamba pale patakapobainika hamjafanya kazi yenu kikamilifu, chama hakitasita kuchukua hatua. Bahati nzuri tunafahamiana. Sitakuwa tayari kuwa msemaji wa chama ambacho kimepewa dhamana na wananchi na wanaomsaidia mheshimiwa mwenyekiti wanashindwa kutekeleza, nisimame hadharani kusema uongo. Hapana. Kila kiongozi wa serikali atabeba msalaba wake mwenyewe. Sijahifadhiwa miaka 3 na miezi 3 kusema uongo. Sijateuliwa na Chama cha Mapinduzi kusema uongo. Na katika kiapo chetu kiko wazi, fitina, uongo, uzushi si sehemu ya CCM. La pili, haki huinua taifa. Chama kimepewa dhamana na wananchi na chama kikaamini kwa kuunda serikali. Ni hakika kiongozi yoyote atakayebainika na chama kikajiridhisha na mambo, Mheshimiwa Gavu, najua tumesimamisha hapa kwa kuheshimu ibada. Inajulikana kabisa, huwezi kumwona muumini anaingia msikitini na viatu ukamwacha eti kusubiri imamu. Kiongozi yoyote atakayezembea, chama kitachukua hatua bila kusubiri, kwa sababu ni wajibu wetu kukilinda, kukitetea na kukipigania. Taifa hili halina upinzani. Naomba mnisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama. CCM oye! Ukimwona Tundu Lissu anaongea, sio chama, ni mtu tu anatoa taarifa. Na wakati mwingine taarifa anayoweza kuitoa inawezekana kabisa ikawa imetoka kwenye chanzo ambacho sio cha ukweli au sio cha uhakika, lakini kwa sababu ni mtoa taarifa, kazi ya chama chetu ni kuzisikiliza zile taarifa zao